Kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amepuuzilia mbali tukio la kutupwa kwa takataka katika makao makuu ya Kenya Power kwenye jengo la Stima Plaza, akisema kuwa ni tukio la kusikitisha linaloshughulikiwa kwa kina. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya ofisi za kaunti, gavana huyo ametangaza kupatikana kwa suluhisho kati ya serikali ya kaunti na Kenya Power baada ya mkutano kati ya waziri wa kawi Opiyo Wandayi na mkuu wa huduma ya umma Felix Koskei.
What happened is the last resort, and it's truly regrettable. But it is, you know, you can't, it can't unhappen, and we're here now. And we're happy that the head of public service has emphatically said that all ministries, because there are many with bills, there are many who don't pay for their rates, there are many who may not have been paying, different things. Everyone should take responsibility for what they owe the county. Hawa wananchi wanahitaji huduma. Wakiona shimo kwa barabara wanasema ni Sakaja, lakini watu hawalipi. Unajua si lazima ilipwe. Unasema atoe, nasema nitoe dimple kwa barabara, lakini siwezi ziba na Big G, nahitaji lami na nahitaji kuilipia na kununua. And so that is why I've spoken about the enforcement. And this year we're going to be very firm on enforcement of rates.
Mbali na